Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni sehemu ya ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League, michuano ambayo imeweza kuanzishwa na FIFA sambamba na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wameweza kupewa dhamana ya kufungua mchezo huu ambao unatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wengi wa soka duniani akiongozwa na rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino, sambamba na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Gianni Infantino. Kwa hiyo mchezo huu umeweza kubeba hisia za mashabiki wengi duniani. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, embu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba Sports Club ushindi wa goli ngapi? Embu like video yetu kudhihirisha kwamba mnyama Simba anakwenda kushinda mchezo huu, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba Sports Club ndipo kufanya vizuri kwa bendera ya Tanzania. Fahamu kuelekea katika mchezo huu head to head, klabu ya soka ya Simba na Al Ahly, historia inaonyesha vilabu hivi vimekutana mara sita katika misimu tofauti tofauti. Katika mara sita hizo basi Simba Sports Club ameshinda mara tatu huku Al Ahly akishinda mara tatu. Kwa hiyo tunashuhudia Simba mbele ya Al Ahly. Historia inaonyesha hakuna mbabe aliyemzidi mwenzake kushinda, lakini historia inaonyesha vilabu hivi kila timu imeshinda ikiwa nyumbani kwake, yani Simba ameshinda akiwa Tanzania huku Al Ahly ameshinda akiwa ardhi yake ya Misri. Na historia inaonyesha mara ya mwisho vilabu hivi kukutana ni msimu wa mwaka 2020 2021 ambapo tulishuhudia walikutana katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club katika dimba la Mkapa waliweza kushinda bao 1-0, bao likifungwa na mchezaji Luis Jose Miquissone. Na historia inaonyesha Luis Jose Miquissone ndiye mchezaji pekee ambaye amevitumikia vilabu hivi viwili, yani Simba sambamba na Al Ahly kwa misimu tofauti tofauti. Kwa hiyo Miquissone anakwenda kuandika tena historia ya kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani ambao ni Al Ahly akitokea Simba Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira Master Objective ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka duniani. Kwa upande wa mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe, huku fullback namba 3 akienda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji Che Malone Fondoh, huku namba 5 wake ni mchezaji mwamba kwelikweli anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Lakini viungo wawili wa juu, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji Fabrice Luamba Ngoma na namba 8 wake atakwenda kusimama Mzamiru Yasin Selemba. Lakini viungo watatu wa juu, nambari 7 atakwenda kuanza Mwamba Sadio Ntibazonkiza, huku namba 10 akienda kuanza Clatous Chota Chama, 11 ni Kibu Dennis, na katika eneo la ushambuliaji atakwenda kuanza Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi cha mnyama ambacho kinakwenda kuanza mbele ya Al Ahly. Kwa busta hii, kwa kikosi hiki, je, unaiona Simba ikishinda goli ngapi? Shuka eneo la comment kwa maoni na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.